Kwa mujibu wa ABC News wameripoti kwamba kampuni ya Ocean Gate ambayo walikuwa ni wamiliki wa chombo cha Titan ambacho kilizama mapema mwezi Juni na kuua watu watano akiwemo CEO wa kampuni hiyo, wametangaza kwamba kwa sasa wamesitisha safari zote za kibiashara, shughuli zote za kibiashara, lakini pia safari zote ambazo zilikuwa zinafanyika kwenda huko chini kwenda kutazama mabaki ya meli ya Titanic ambayo ilizama miaka ya 1900 huko. Sasa kupitia ABC News kwa habari ambayo wameiweka, wamesema kwamba kampuni hiyo kwa sasa imecancel operation zote za kibiashara, yani shughuli zote za kibiashara, lakini pia hata zile route ambazo walikuwa nazo za kwenda chini huko kwenda kuzamia kufanya exploration hazitokuwepo tena, na hawajasema ni lini watakuja kuresume, yani kuendelea na biashara hii ambayo walikuwa wanaifanya. Kampuni hii ilianzishwa mwaka 2009 na imeshafanya ruti za watalii mbalimbali ikiwa na mlengo wa kupeleka watalii kwenda kutazama mabaki ya meli ya Titanic. Na Juni mwaka huu Juni mapema ilitokea ajali ambayo iliua watu watano matajiri kabisa akiwemo CEO wa kampuni hii. Na taarifa tu ni kwamba nikujuze, ili kwenda kutazama hayo mabaki huko chini ulikuwa unapaswa kulipa zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania. And just so sad, waliolipa zaidi ya milioni 500 wamepoteza maisha. So kampuni kama kampuni imesema kwamba hapana, kikombe hiki kituepuke kwa muda huu, hatutaki tena hizi ruti. So pengine wakaja na safari zingine, we don't know, lakini sasa hivi taarifa ambayo iko kwa mujibu wa ABC News ni kwamba wamesitisha shughuli zote za kibiashara, lakini pia ruti zote za kwenda huko chini. Mimi naitwa Ricky, endelea kufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, napatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kupitia tovuti yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Bye bye.